Kuelekea wiki na siku ya sheria nchini kwa mwaka huu, tunaongozwa na kauli mbiu itakayojadiliwa kwenye maadhimisho ya wiki na siku ya sheria nchini ambayo inalenga kueleza nafasi ya taasisi mbalimbali katika utoaji haki. Kauli mbiu hiyo inasema Tanzania 2050, nafasi ya taasisi zinazosimamia haki madai katika kufikia malengo makuu ya Dira ya Taifa ya Maendeleo, ambayo ilianza mwaka 2000 inaishia mwaka huu 2025, ambayo ilikuwa ina malengo yake kwamba uchambuzi wa masuala ya sera na dira yameonyesha ni vipi tumefikia mafanikio makubwa tena kabla ya kufika mwaka 2025. Kutakuwepo na shughuli za utoaji elimu ambazo zitatolewa na mahakimu, mawakili wa kujitegemea, mawakili wa serikali na wadau wa mahakama. Tutatoa elimu ya masuala mbalimbali ya kisheria kwenye maeneo yenye mikusanyiko ya watu wengi kwa kutumia magari yetu. Tutawafikia watu wakati mwingine katika na maeneo ambayo yamekusudiwa ni kama vile tutafika maeneo ya stendi, tutafika maeneo ya masoko, tutafika mashuleni, vyuoni, kwenye minada, ili kuweza kuwafikia watu wengi zaidi. Kama mahakama tumejipanga kufanikisha mpango huo na tutakuwa na mjadala mpana wa kujiangalia kama taasisi, kwa sababu tumekuwa ni mmoja wa watekelezaji wakubwa wa Dira ya Maendeleo ya Taifa ya mwaka huu ya mwaka 2025 ambayo tunakaribia kuimaliza. Kwa kuzingatia kwamba maadhimisho ya wiki ya sheria yatafanyika siku za kazi ambapo wananchi wengi watakuwa kwenye shughuli za utafutaji wa kipato, utoaji elimu kwa mwaka huu umelenga zaidi kuwafuata wananchi karibu zaidi na maeneo yao wanapofanyia shughuli zao, tofauti ilivyokuwa ikifanyika hapo awali. Lakini pia mahakama katika kufikia hiyo dira pia ya mwaka 2025 utaona kuna maboresho kadhaa ya majengo mbalimbali ya mahakama ambayo yamejengwa. Kwa hapa Shinyanga, ukiachilia uwepo hili jengo lenyewe pia unaona kwamba ni mojawapo ya ile mipango ya zamani ambayo mahakama ilikuwa imepanga. Lakini sasa hivi mtaona pale kuna pale majengo, kuna mahakama yetu ya mwanzo ambayo inaboreshwa kabisa kwa wale ambao hamjafika pale siku nyingi. Kuna kule Kahama pia kuna jengo la kisasa kabisa la mahakama ya mwanzo inajengwa pale. Lakini sasa hivi pia kwa sisi tukizungumza kwa mahakama kanda ya Shinyanga, maana inasema kwamba inazungumzia mikoa miwili, Shinyanga na Simiyu. Kule Simiyu kuna jengo bora kabisa kabisa la kimahakama nalo linajengwa. Muda wa kusikiliza mashauri mahakamani pia nao umepungua sana. Zamani shauri moja ilikuwa inaweza ikatumia muda mrefu sana mahakamani, lakini sasa hivi hapa mashauri yanatumia muda mchache sana.
Miaka 10
Karibuni kama mtakumbuka, mkuu wa magereza nchini
nitembelea
aliweza kuzungumza kwamba huko gerezani sasa hivi pia mashauri mengi sana wafungwa wengi. Kwanza wafungwa sasa hivi ni wengi kulikoni mahabusu.
wengi kuliko
Alafu mashauri yanasikilizwa kwa muda mchache sana ukilinganisha na hali ilivyokuwa hapo zamani. Kwa hiyo tumepunguza msongamano wa mahabusu huko gerezani,
kufanya kuzalisha.
na kwamba watu wengi ambao wapo kule gerezani ni kwamba sasa hivi ni wale ambao wanastahili kuwepo kwa sababu ya makosa waliyotenda, wanaendelea na adhabu zao. Lakini vinginevyo ni kwamba tunaendelea kutekeleza majukumu yetu kwa kasi kubwa sana.